Nafasi ya Young Africans kushinda ni kubwa kuliko wao, lakini yote kwa yote ni namna tu ambavyo kila mmoja anaitazama kwa mtazamo wake. Kwa hiyo kwangu mimi mechi itakuwa ngumu sana na lolote linaweza kutokea.
Jicho lako la kichambuzi, tuweke hapo mkeka wa kubeti, unambetia nani?
Mechi inaenda sawa, hakuna goli.
Eh? We, au unaogopa kuzungumza?
Yes. Hapana, hapana, mechi inaenda sare kabisa, kwa sababu wanakwenda kukutana na Young Africans ambao najua ni dabi, lakini hawajaanza kwa tempo ya hali ya juu, lakini namna ambavyo Simba wameweza kuleta wachezaji ambao wameonyesha uhai mkubwa kwa hivi karibuni, kwa muda ambao wamekuwa Simba na kile ambacho wanakiofa, inanipa hamasa na kuamini kwamba mechi itakuwa ngumu sana. Kwa hiyo kama goli itapatikana inawezekana, lakini kwangu mimi naiona mechi inaenda sare kabisa, yani hakuna goli dakika 90.
Umekuwa kusema mchezaji mwiba ni Maxi Mpia Nzengeli, uone kama atarudia yale ambayo alikuwa anafanya nyuma.
Inawezekana, lakini haitakuwa rahisi kwa sababu pia Simba tayari ni kama, lakini kitu pekee ambacho nina wasiwasi nacho kama Simba atamkosa Hamza, inawezekana lolote likatokea. Najua Hamza ni mchezaji mzuri sana ambaye ana utulivu mkubwa.
Lakini wako pale mabeki wengine.
Chamou Karaboue ana mistake ndogo ndogo ambazo zinaweza kumfanya Max afanye lolote kwa muda wote, Pacome afanye lolote kwa wakati wote.
Tumalizie na yule.
Yes.
Kuna upande ule wa Kapombe ndio upande ambao wanacheza Boka.
Yeah.
Kama akipangwa Kapombe akakimbizana na Boka, unaona nini kinatokea?
Shomari Kapombe msimu uliopita pamoja na Mohamed Hussein walikuwa wanazungumzwa kama wachezaji ambao umri wao umekwenda na hatuoni kitu ambacho wanaweza kukideliver kwa Simba, kwa maana watu wakawa na shauri kwamba ni wakati sahihi wa Simba kuachana nao, lakini tu unaona kwa msimu huu namna ambavyo wameweza kujiimarisha. Of course Chadrack Boka ana kila kitu kwenye mguu wake, kasi anayo, lakini maamuzi sahihi anayapata kulingana na kile ambacho anacho. Kwa hiyo ni vita nyingine ya hawa wawili, lakini natamani pia kuiona vita ya
Naye anakwenda kushinda.
Tuiweke 50 kwa 50. Tukija kwenye vita ya Ateba, Baka na Jobu, namna ambavyo wataweza kuhimili vishindo vya Ateba, na kumbuka ametoa kauli ya kishujaa kweli kweli, atahakikisha anafunga Young Africans. Lakini vita ya Dube ambaye amekuwa na mwendelezo bora sana akiwa Azam FC, kwa maana kuwafunga Simba, ni vita nyingine hiyo. Kwa hiyo ni vita ambayo inakwenda kuleta ugumu na ladha ya dabi kwa asilimia kubwa. Unakuja kwenye vita ya makipa wawili, namna gani ambavyo utaweza kuisaidia timu yako kwenye nyakati ngumu, ndo kitu pekee pia ambacho nakisubiri. Lakini unakutana kwenye eneo la midfield, Debora Fernandes Mavambo, Khalid Aucho, Mudathir Yahya. Natamani kwenye hili mechi aanze Okejepha na Debora Fernandes Mavambo. Naona ni partnership ambayo kwangu mimi inaweza ikawa na mafanikio makubwa sana kuliko Yusuf Kagoma, lakini siwezi kumpangia refari, lakini hayo yalikuwa ni matamanio yangu. Kwa hiyo ni vita ambayo itakuwa nzuri sana kuishuhudia, itategemea sasa ni namna gani ambavyo utakuwa unayashinda matukio ndani ya uwanja.
Mimi nikushukuru sana.
Asante. Naam.
Niaje mwanangu?
Namshukuru Mungu mambo yanaenda vizuri. Yes.
Mchezo ujao ni dabi Simba dhidi ya Young Africans.
Yeah.
Unaona utakuwa mchezo wa aina gani kwako?
Ni mchezo ambao utakuwa mgumu sana. Ni mchezo ambao unachezwa sana nje ya uwanja, lakini pia ni mchezo ambao unachezwa pia ndani ya uwanja. Kitu kizuri kwenye mechi hii, wanakwenda kukutana timu ambazo tayari wote wameanza msimu vizuri, kwa maana tunaona kwa upande wa Simba ni kama kwa kipindi cha nyuma walikuwa na struggle sana kutengeneza nafasi, lakini aina ya kikosi ambacho walikuwa nacho, lakini kwa hivi sasa ni kama wameanza kujipata. Kwangu mimi nadhani ni mchezo ambao unakwenda kuamuliwa zaidi na mbinu za makocha, lakini pia ubora mchezaji mmoja mmoja. Tukija kwenye swala la mchezaji mmoja mmoja, unawapa zaidi nafasi Young Africans kwa sababu wana wachezaji wengi sana ambao ni wazoefu na dabi hii, lakini pia wana wachezaji wengi sana ambao wamethibitisha kumfunga Simba kwenye nyakati zote ambazo wamekutana. Namtaja mchezaji kama Maxi Mpia Nzengeli, Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua, au wachezaji wote tayari wamethibitisha kumfunga Simba kwenye nyakati tofauti. Lakini yupo Clatous Chota Chama, yupo Jonas Mkude ambao wamepita Simba, kwa maana wana faida ambayo Young Africans wanaipata kuwa nao wachezaji ambao wamepita Simba, kwa sababu unajua approach ya kuielekea dabi huwa ibadiliki, na unapokuwa na mchezaji ambaye alikuwa kwenye timu yako na kwenda timu pinzani, manake viko vitu vya timu ama siri za timu anakwenda kuzitoa.
Lakini tukirudi kwa Simba, wana wachezaji wengi ambao wengi wao wanakwenda kucheza mechi ya pili kwa maana ya dabi. Ataja wachezaji kama jina Charles Ahoua, wachezaji kama Dibla Fernandes Mavambo na baadhi ya wachezaji kina Ateba, itakuwa ni mara yake ya kwanza. Kwa hiyo kikubwa ni kwenda kuhakikisha namna ambavyo wanaweza kujibu mashambulizi ama kujibu maswali ambayo wameulizwa na Young Africans kwenye kati ambazo walikuwa bora. Miguel Gamondi amemfunga Simba kwa makocha watatu mtawalia wamepita. Robertinho, Brazil yule namzungumzia Robertinho, lakini Benchikha tumeona pia Fadlu Davids kwenye ngao ya jamii akafungwa. Kwa hiyo ni moja kati ya makocha ambao nadhani Young Africans wanajivunia kuwa nao. Lakini matokeo ya mwisho ambayo Simba ameyapata kwangu mimi inawezekana itakwenda kuchangia kwa kiasi kikubwa sana Simba, yes, kwa maana ya 2-2 inaweza ikachangia sana Simba kwenda kuibuka na matokeo aidha sare ama kushinda kabisa, kwa sababu naamini timu ambavyo ilikuwa inacheza kuna madhaifu ambayo ilikuwa inaonekana, lakini baada ya kupata sare dhidi ya Coastal Union, mechi ambayo ilikuwa ni kama inaakisi kwamba Simba anakwenda kushinda, lakini wakarudi mapumziko, Coastal wakabadilika.
Matokeo na posti
Baada ya mechi ile kuna vikao viliwekwa, kwa maana yes, vikao vikubwa sana, wachezaji na viongozi, wachezaji na kocha walizungumza mambo mengi sana, na naamini tayari kila mchezaji ameweza kutathmini kipi ambacho alikosea kwenye mchezo uliopita, wapi akaboresha.
kubwa sana.
Na hii break ambayo kila timu imeipata kwa maana kupisha hii kalenda ya FIFA itasaidia kiasi kikubwa sana timu zote kuingia kwenye mechi zikiwa na ule utayari, fitness level ya wachezaji, lakini pia namna ambavyo watakuwa wamepokea kile ambacho kocha alikuwa anawapa uwanja mazoezi. Inawezekana ikawa sababu ambayo tutashuhudia dabi bora sana kuliko dabi ya Ngao ya Jamii ambayo imepita. Kwa hiyo kwangu mimi ni mechi ambayo itakuwa ngumu sana na inawezekana lolote likatokea, namna ambavyo utakuwa umeamka siku hiyo, lakini namna ambavyo utakuwa tayari kutafsiri matukio kwa uharaka kumzidi mpinzani wako. Naam.
Yusufu, nani anaenda kama underdog katika mchezo huo, ni Simba au Young Africans?
Yes, kwenda kama underdog, hii ni dabi. Kwangu mimi zaidi nitampa nafasi Young Africans. Kwa sababu tayari ana wachezaji ambao tunaweza kusema wengi wao ni kama wana
Underdog ni Simba.
hata kunigombanisha hapo. Nakwambia mimi nampa nafasi Young Africans. Underdog hapo nitakuachia, naachia mashabiki nani ni underdog. Lakini tukitazama kwenye engo ya yupi ambaye anaingia kama timu ya kwanza kwenye mechi hii ya tarehe 19, nafasi utampa Young Africans kwa sababu ana kila sababu. Mechi ya mwisho amefanya vizuri, ana wachezaji wengi ambao wana muunganiko kwa kipindi kirefu, wachezaji wengi ambao wana high quality kubwa kuliko Simba. Twende tu kwa mfano mzuri, unamtaja mchezaji kama Maxi Mpia Nzengeli
Na huyo ndo inasemekana kwamba ni mchezaji tishio katika timu.
ama Mwiba Mwiba kwa upande wa Simba amekuwa na mwendelezo mzuri, kwa utampongeza.
Yes.
Lakini unamtaja mchezaji kama Pacome Zouzoua, ukiwatafuta Simba ni wachache sana. Najua Simba wachezaji pekee ambao hadi hivi sasa wamethibitishwa anaweza kukupa kiwango kizuri kuanzia dakika ya kwanza hadi ya mwisho ni Dibla Fernandez Mavambo, unamtaja mchezaji kama Jean Charles Ahoua na Christian Leonel Ateba pamoja na Che Fondoh Malone, kwa sababu wao wameonekana wanaweza kumaintain ile game yao kuanzia dakika ya kwanza hadi ya mwisho na kwenye kila mechi. Kwa hiyo ndio wachezaji pekee ambao kwa Simba wanajivunia na unawataja kama wachezaji wa kwanza kwenye mechi inakuja. Lakini ukienda kwa Simba hapo hapo unamtaja mchezaji kama SG Yala, Mutale unamtafuta kwa Young Africans unakwenda kufananisha na Clement Mzize ambaye yeye amethibitisha daraja alilonalo kwa nyakati tofauti tofauti ambazo kuna mastraika wenye uwezo mkubwa alikuwa anasimama, lakini bado yeye aliweza kupata nafasi na akafanya vizuri. Amecheza dhidi ya Fiston Mayele, amecheza dhidi ya Prince Mpumelelo Dube na striker wa Simba Jean Baleke anaanzia benchi, lakini unamuona yeye pale ambapo anapata nafasi, kwa maana Clement Mzize kile ambacho anakiofa. Unakwenda kwa upande wa Mutale Mukwala unamtafuta pale Simba ama unamtafuta kwa Simba pale utagundua ni mchezaji pekee ambaye bado ana struggle kuonyesha kile alichonacho. Lakini ukienda kwa Yanga, Prince Dube anafanya vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi Young Africans anaingia na faida kubwa sana kwenye mechi ya tarehe 19, lakini haiondoi kwamba mechi itakuwa ngumu, kwa sababu ninaamini yako maeneo mengi sana ambayo anaweza kuamua mechi. Kosa moja linaweza kukufanya ukaishinda mechi, na namna ambavyo utakuwa tayari kutafsiri kile ambacho kinaendelea ndani ya uwanja.
Yusufu, semaji la CAF Ahmed Ally leo amekiri kwamba anakwenda kukutana na mchezo mgumu ambao wote ni wakubwa wenzao, wote na kucheza na klabu zingine. Unahisi kauli hiyo ni kama anaiogopa hivi dabi ambayo inakuja mbele yao au ni maneno ya kwamba kujiwekea gani?
Kwanza uzuri wa Ahmed Ally nacho kipenda, tunapoelekea kwenye dabi huwa anajua, yani anaweka maneno tahadhari, kwa sababu anajua hii ni dabi na kitu pekee ambacho unaweza kusema akikumbuka matokeo ambayo ameyapata mbele ya Young Africans kwa hivi karibuni, utaizungumza tu ile mechi ambayo imechezwa ya fainali, kwa maana kule Ngao Jamii kule ambayo ilichezwa Tanga, ndio mechi pekee ambayo Ahmed Ally alishinda mbele ya Ally Kamwe, kwa maana ukija kwa hao wawili, lakini unamtaja Ahmed Ally na Ally Kamwe au ni wasemaji wawili tofauti, lakini watu ambao wamekuwa na mafanikio tofauti tofauti. Ally Kamwe amekuwa na mafanikio makubwa sana toka ajiunge Young Africans. Tunaona namna ambavyo ameweza kufika CAF Champions League kwenye hatua ya robo fainali, lakini kwenye fainali ya kombe la shirikisho kwa maana msimu uliopita dhidi ya USM Alger tumeona namna ambavyo ametoa mataji akiwa na Young Africans, lakini Ahmed Ally yeye ni kama